Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kimerejea siku ya jana katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa Ndege Terminal 3. Kikosi hiko kikitokea kule nchini Misri, huku wakiweka kambi takriban ya wiki tatu tangu pale walipoweza kuweka kambi huko nchini Misri kwa ajili ya pre-season hiyo na kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Kikosi cha wana Lunyasi sasa wataelekea kupumzika na baada ya hapo watarejea kambini kwenda kujiandaa na Simba Day ama kilele cha Simba Day siku ya tarehe 3 Agosti 2024, huku kocha Fadlu Davids ameweza kutuma maombi ama kutuma ripoti kuhusiana na baadhi ya wachezaji wake kwenye kikosi hiko cha Simba, na zipo taarifa zikieleza kuhusiana na Fred Michael Koblani, yeye hayupo kabisa kwenye mipango yake. Simba ilifanikiwa kucheza michezo mitatu ya kirafiki huko nchini Misri. Mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Al Qanna na mchezo wa pili walicheza dhidi ya Telecom Egypt Football Club, na mchezo wa tatu Simba waliweza kucheza na club kutoka pale Saudi Arabia, huku wengine wakisema kwamba Fred Michael katika michezo hiyo mitatu, michezo miwili aliweza kuanza first 11 na kumaliza, lakini mambo yameendelea kuwa mabaya zaidi. Mchezo wa pili dhidi ya Telecom aliweza kutolewa, akaingia Valentino Mashaka. Mashaka alipoingia akaweza kuipa ushindi goli 1 dhidi ya Ladack Chasambi, kuongeza mkwaju wa pili katika mchezo huo wa kirafiki, huku Fadlu Davids amesema kwamba Fred Michael na project ninayoitaka mimi na kwenda kuongoza wachezaji hawa, Fred Michael naona kabisa hatakuwa sehemu ya plan zangu kutokana na uchezaji wake, kutokana na falsafa ambazo mimi ninazozihitaji kwenda kuzifanya kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Kwenye laini tunaye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, atatuambia hizi habari zinazoelezwa kuhusiana na Fred Michael Koblani, nini ambacho kinachosemekana. Kocha, je, hiyo taarifa ameweza kuifikisha kwa uongozi wa juu ama bodi ya wakurugenzi, huku ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Hussein Shabal Mohamed Dewji, ambaye yeye ndiye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwenye line tunaye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, atatuambia hiyo kinachosemwa huko ndani na mitandao ya kijamii kina ukweli gani ndani yake. Mjumbe, habari za wakati huu, kuna mengi ambayo yanayozungumzwa kwenye klabu yenu ya Wekundu Msimbazi Simba kuhusiana na Fred Michael Koblani, kwa maana kwamba kocha Fadlu Davids amesema kwamba hayupo kabisa kwenye mipango yake msimu unaofuata, hali ya kuwa mpaka hivi sasa dirisha la usajili limeshaweza kufungwa, na kama kweli Fred Michael hatakiwi kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, nini tamko lenu uongozi wa Simba? Zipo taarifa zingine kwa maana kwamba mnaenda kumleta golikipa mwingine na vipi je, hili lina ukweli gani? Na vipi kuhusu Ayub Lakred? Wengine wanasema ameumia na wengine wanasema kwamba hajaumia. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi anatupitisha mule mule kulipokuwa na utata. Mjumbe, karibu tuambie yote yanayosemwa kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba.
Ya Al Adala kutoka pale Saudi Arabia. Ni mchezo mzuri kweli kweli. Falsafa ya Al Adala kwa maana kwamba hawa nao pia ni miongoni mwa timu wanayotumia falsafa ya mpira wa chini. Kule Tanzania tunasema mpira biriani. Kwa hiyo hawa Al Adala nao pia ni timu inayotegemea ama ina falsafa kama ile ya Simba kwa mpira wa chini. Kwa hiyo leo katika eneo la kiungo pale yupo mtu mmoja kutoka pale nchini Misri katika timu ya taifa Al Mansur, kwa maana kwamba yeye ni miongoni mwa viungo bora kwa upande wa umri wa miaka 20 mpaka 21 kwenye kikosi cha timu ya vijana ya timu ya taifa ya Misri. Kwa hiyo ni kiungo mzuri sana pale Misri, wanajaribu kumfananisha Na El Shahat, kwa maana kwamba moja ya wachezaji bora ambao wakiwa wanakichezea kikosi hiko kutoka huko Saudia Arabia. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, lakini pia ukienda kwa upande wa kuwategemea vijana na washambuliaji kuto kupata matokeo, hilo ni kosa ambalo washambuliaji wanahitaji kwenda kuyafanyia kazi kwa makosa ambayo yanayoendelea. Lakini zipo taarifa, kesho ni Julai 30, kwa maana kwamba usajili wa CAF unaenda kufungwa. Kwa nini usajili wa CAF kwa timu zile zinazoanza hatua ya pili ndio usajili huo unaenda kufungwa? Kwa hiyo kama unaenda kufungwa, Simba wao hawatakuwa na nafasi ya kwenda kumsajili mchezaji mwingine kwenye dirisha la usajili la kipindi hiki. Kwa hiyo Simba ili waende kupata sajili nyingine ya mshambuliaji mwingine, basi kuna haja ya kuweka subira. Dirisha dogo litakapokuwa limefunguliwa, basi hakika kila jambo litaendelea kuwa vizuri zaidi.
Ukiangalia katika timu ya Simba kuna nini kilichobadilika kati ya pre-season yao ya mwaka jana na pre-season ya mwaka huu?
Kitu kilichobadilika kwenye pre-season ya 2024 na 2025 ni vitu vingi sana. Ukija msimu uliopita 23, 24, 24, 25 ni vitu vimebadilika sana. Kikosi kile cha msimu uliopita Simba walikuwa chini ya kocha Robertinho Oliveira, timu ambayo ilikuwa haina muunganiko, timu ambayo ilikuwa haina ushirikiano. Ukiingia ndani ya uongozi wa klabu ya Simba na ndani ya benchi la ufundi hakuna ushirikiano. Wachezaji wapo kama vile wako kimtaani mtaani, hawana ile physical mentality ya mchezo husika. Lakini pia kwenye kambi hii ambayo Simba ameweza kuiweka nchini Misri, unaenda kugundua kabisa wachezaji wako serious, very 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 very, yaani wako serious mno, kwa sababu ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa mpira anautaka. Ukienda kwenye pitch, kwa maana kwamba wachezaji kwenye kikosi cha kwanza, ukienda kwa upande wa Shomari Kapombe yuko mbadala wake, ukienda kwa upande wa Mohamed Hussein yuko mbadala wake, ukienda katika eneo la katikati holding midfielder na central midfielder wapo mbadala wake. Fabrice Luamba Ngoma hapa kuna Debora Fernandez, huku kuna Justin Okejepha, Zamir Yasin. Kwa nini? Wote hao wana uwezo wa kuchezea mpira na wote hao kwenye hizo nafasi ambazo nilizokuambia hapo, kila mmoja anahitaji kupata nafasi ili aweze kujihakikishia namba kwa upande wa kocha Fadlu Davids. Lakini ukiachana na wote hao, yupo mwingine Awesu Ali Awesu ni mchezaji mpya kutoka KMC watoza ushuru wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo aliyekuwa nje ni mzuri zaidi na aliyekuwa ndani mzuri zaidi. Kwa sababu gani? Ni kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Lazima umletee mchezaji mwenye kulingana ubora yule mchezaji aliyekuwepo. Kwa hiyo ushindani wa namba uko mwingi sana, kwa sababu ukienda hata kwenye uwanja wa mazoezi, kila mchezaji anafanya mazoezi kwa jitihada za juu, anafanya mazoezi usiku na mchana, ili tu kumhakikishia mwalimu, kumhakikishia kocha, mimi na deserve kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Huo ndio tofauti wa msimu uliopita na msimu huu. Msimu huu mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Kwa upande wa viongozi wako moto, kwa upande wa wachezaji ndio usiseme, kwa upande wa benchi la ufundi nao pia usiseme. Lakini tu sio hapo, hata ukienda kwa upande wa goalkeeping tunaye Ayubu Lakred, lakini pia tunaye Ali Salim, yupo Hussein Abel. Wote hao wanaitaka namba ya jezi ya Simba kikosi cha kwanza waanze kwenye mchezo husika. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa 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 sana. Ukienda kuona hata kwenye mechi za kirafiki wachezaji wanatoka jasho. Hebu angalia mchezo wa jana Simba dhidi ya Telecom Football Club. Forward wote wa Simba hawakuweza kupata matokeo, anakuja kupata matokeo baada ya Kishasambu. Kwa nini? Ni kwa sababu mpira ana uhitaji, mpira anataka kuonesha kile ambacho alichokuwa nacho.
Bwana, ukiangalia katika timu ya soka ya Simba miongoni mwa sajili ambazo wamefanya za hapa ndani zimekuwa na utata sana. Hali iliyopelekea baadhi ya wachezaji kutokuwa kabisa kambini, lakini pia wachezaji wengine wanasema kwamba wao si wachezaji halali wa Simba kwa sasa hivi kama alivyo Lameck Lawi. Unahisi labda shida ni wapi kwamba Simba wanakwama wapi? Kwa sababu wachezaji wengi wamewasajili, lakini bado wachezaji wengi wana matata. Hata Awesu Ali Awesu tunasikia naye kuna changamoto kati yake na timu yake. Hii inaweza ikawa inatokana na nini, wana mchambuzi kutoka hapo nchini Misri?
Kwa usajili wa wachezaji wa Kitanzania, hilo pia linaenda kwenye management ya mchezaji mwenyewe pamoja na management ya club ambayo yeye aliyotokea. Ukijaribu kwenda kutazama kesi ya Lameck Lawi, ukienda kwa upande wa Awesu Ali Awesu, yote yana tofauti. Hawa wanamuuza mchezaji, mchezaji ana saini timu nyingine, alafu baadaye club inakuja kusema kwamba huyu ni mchezaji wetu, ana uhalali wa kuitumikia klabu yetu. Ni janja janja tu. Kwa hiyo sitaki kuzungumza sana kwa wachezaji wa kizawa kuingia katika migogoro hiyo. Ni cha msingi ambacho ninachokihitaji kukisema, hawa watu wanaowasimamia hao wachezaji kwanza wasiangalie maslahi yao binafsi, kwanza wasiangalie maisha yao binafsi, wasiangalie fedha ambazo wao wanazozipata kupitia kwa wachezaji. Ni bora upate fedha ya halali, ni bora ufanye kitu cha uhalali ili kumtengenezea mazingira mchezaji hata huko anapokwenda. Kuna sakata la Kibu Denis Prosper, ameweza kusaini kandarasi ya miaka 2 mpaka 2026, lakini hii leo iko wapi? Yuko kule nchini Norway, na hivi ninavyozungumza yupo karibuni kufaulu ile trial yake ambayo yeye aliyokwenda. Kwa ukijaribu kuwatazama wachezaji wazawa ni kama vile wanashindwa kujitambua, wanashindwa kujua thamani ya muda ambao yeye yupo akiitumikia club ama akiitumikia mpira. Mpira wa miguu una kipindi kifupi sana, yaani kama wewe ni mchezaji upo kwenye career ya football, basi una muda mchache sana wa kuwepo katika game la uchezaji wa mpira, kwa sababu kuna majeraha, umri nao pia unakwenda. Kwa ukijaribu kutazama vitu hivi viwili ambavyo mimi nilivyokuambia, umri pamoja na kiwango pia kushuka, kwa utaenda kugundua lazima utengeneze falsafa yako nzuri, lazima utengeneze njia thabiti ili wewe mchezaji kujitengenezea mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo swala la Awesu, swala la Lameck Lawi, nadhani hilo viongozi wa Simba pamoja na viongozi wa vilabu husika ambavyo vinavyoingia kwenye mijadala hiyo ama vinavyoingia katika migogoro hiyo, basi ipo haja wakae chini wajaribu kuzungumza kwa kina zaidi ili mambo yaendelee kuwa mazuri, kwa sababu msimu mpya wa 24-25 ligi Tanzania bara na imani ya kwamba kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Tunaona vilabu vidogo vidogo, Dodoma Jiji, KMC wenyewe hao, Tabora United tunawaona, hawa wengine Mashujaa, wanasajili wachezaji wazuri sana, wanasajili wachezaji ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo naona kabisa ligi ya msimu unaokuja itakuwa ligi bora, na ile nafasi ya sita kwa ubora wa ligi Afrika, basi na hakika misimu miwili ama msimu mmoja unaokuja Tanzania itaingia katika top 3 ya ligi bora barani Afrika, kwa sababu uwezo upo, wachezaji wa kimataifa wapo. Tunaona wachezaji mbalimbali wanatoka Ivory Coast, wanatoka Burkina Faso, wanakuja kuitumikia ardhi hii ya Tanzania. Ni kwa sababu gani? Ni ubora wa ligi yetu, ni ubora wa ushindani wa klabu hii na klabu hii. Hakika tuko sehemu nzuri, ila viongozi wa wachezaji wakae kwa kutulia, watulie, wajaribu kutatua migogoro ya wachezaji.
Bwana, kushukuru sana kwa time yako, na pia vile vile utaendelea kutujuza hapo kuhusiana na mechi uliyosema kwamba Simba leo watacheza. Tutakwenda kupata matokeo yote kutoka kwako hapo.
Simba leo inacheza majira ya saa 1 kamili za usiku sawa na saa za Afrika ya kwanza waanza kwenye mchezo kuhusu kwa mchezo ushindani ni mkubwa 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 sana.
Mashariki na kati.
Ukienda kuona hata kwenye mechi za kirafiki wachezaji wanatoka jasho. Hebu angalia mchezo wa jana Simba dhidi ya Telecom Football Club. Forward wote wa Simba hawakuweza kupata matokeo, anakuja kupata matokeo Ladack Chasambi. Kwa nini? Ni kwa sababu mpira ana uhitaji, mpira anataka kuonesha kile ambacho alichokuwa nacho.
Bwana, ukiangalia katika timu ya soka ya Simba miongoni mwa sajili ambazo wamefanya za hapa ndani zimekuwa na utata sana. Hali iliyopelekea baadhi ya wachezaji kutokuwa kabisa kambini, lakini pia wachezaji wengine wanasema kwamba wao si wachezaji halali wa Simba kwa sasa hivi kama alivyo Lameck Lawi. Unahisi labda shida ni wapi kwamba Simba wanakwama wapi? Kwa sababu wachezaji wengi wamewasajili, lakini bado wachezaji wengi wana matata. Hata Awesu Ali Awesu tunasikia naye kuna changamoto kati yake na timu yake. Hii inaweza ikawa inatokana na nini, wanamchambuzi kutoka hapo nchini Misri?
Kwa usajili wa wachezaji wa Kitanzania, hilo pia linaenda kwenye management ya mchezaji mwenyewe pamoja na management ya club ambayo yeye aliyotokea. Ukijaribu kwenda kutazama kesi ya Lameck Lawi, ukienda kwa upande wa Awesu Ali Awesu, yote yana tofauti. Hawa wanamuuza mchezaji, mchezaji ana saini timu nyingine, alafu baadaye club inakuja kusema kwamba huyu ni mchezaji wetu, ana uhalali wa kuitumikia klabu yetu. Ni janja janja tu. Kwa hiyo sitaki kuzungumza sana kwa wachezaji wa kizawa kuingia katika migogoro hiyo. Ni cha msingi ambacho ninachokihitaji kukisema, hawa watu wanaowasimamia hao wachezaji kwanza wasiangalie maslahi yao binafsi, kwanza wasiangalie maisha yao binafsi, wasiangalie fedha ambazo wao wanazozipata kupitia kwa wachezaji. Ni bora upate fedha ya halali, ni bora ufanye kitu cha uhalali ili kumtengenezea mazingira mchezaji hata huko anapokwenda. Kuna sakata la Kibu Denis Prosper, ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili mpaka 2026, lakini hii leo iko wapi? Yuko kule nchini Norway, na hivi ninavyozungumza yupo karibuni kufaulu ile trial yake ambayo yeye aliyokwenda. Kwa ukijaribu kuwatazama wachezaji wazawa ni kama vile wanashindwa kujitambua, wanashindwa kujua thamani ya muda ambao yeye yupo akiitumikia club ama akiitumikia mpira. Mpira wa miguu una kipindi kifupi sana, yaani kama wewe ni mchezaji upo kwenye career ya football, basi una muda mchache sana wa kuwepo katika game la uchezaji wa mpira, kwa sababu kuna majeraha, umri nao pia unakwenda. Kwa ukijaribu kutazama vitu hivi viwili ambavyo mimi nilivyokuambia, umri pamoja na kiwango pia kushuka, kwa utaenda kugundua lazima utengeneze falsafa yako nzuri, lazima utengeneze njia thabiti ili wewe mchezaji kujitengenezea mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo swala la Awesu Awesu, swala la Lameck Lawi, nadhani hilo viongozi wa Simba pamoja na viongozi wa vilabu husika ambavyo vinavyoingia kwenye mijadala hiyo ama vinavyoingia katika migogoro hiyo, basi ipo haja wakae chini wajaribu kuzungumza kwa kina zaidi ili mambo yaendelee kuwa mazuri, kwa sababu msimu mpya wa 24-25 ligi Tanzania bara na imani ya kwamba kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Tunaona vilabu vidogo vidogo, Dodoma Jiji, KMC wenyewe hao, Tabora United tunawaona hawa wengine Mashujaa wanasajili wachezaji wazuri sana, wanasajili wachezaji ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo naona kabisa ligi ya msimu unaokuja itakuwa ligi bora, na ile nafasi ya sita kwa ubora wa ligi Afrika, basi na hakika misimu miwili ama msimu mmoja unaokuja Tanzania itaingia katika top 3 ya ligi bora barani Afrika, kwa sababu uwezo upo, wachezaji wa kimataifa wapo. Tunaona wachezaji mbalimbali wanatoka Ivory Coast, wanatoka Burkina Faso, wanakuja kuitumikia ardhi hii ya Tanzania. Ni kwa sababu gani? Ni ubora wa ligi yetu, ni ubora wa ushindani wa klabu hii na klabu hii. Hakika tuko sehemu nzuri, ila viongozi wa wachezaji wakae kwa kutulia, watulie, wajaribu kutatua migogoro ya wachezaji.
Bwana, kushukuru sana kwa time yako na pia vile vile utaendelea kutujuza hapo kuhusiana na mechi uliyosema kwamba Simba leo watacheza. Tutakwenda kupata matokeo yote kutoka kwako hapo.
Simba leo inacheza majira ya saa 1 kamili za usiku sawa na saa za Afrika ya Mashariki na Kati, na huu ndio mchezo wake wa mwisho kwa pre-season hii, na baada ya mchezo huo Simba wataanza kuweka ratiba ya kuanza safari kutoka nchini Misri na kurejea katika ardhi ya muasisi ama baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo siku za hivi karibuni baada ya mchezo huu wa leo utakaopigwa katika uwanja wa New Suez Canal Stadium hapa mjini Ismailia nchini Misri. Baada ya mchezo huo Simba sasa watarejea nchini Tanzania na kuendelea na